Kuja kwenye tukio lako na kuwaona wachezaji wao, na shughuli ni watu. Jana mzee Dalali anaulizwa anasemaje, unajua anasema hii ni tofauti na siku zingine. Anauliza umevutiwa na nini?
Hassan Dalali.
Anasema nimevutiwa na watu kujaa kwenye kiwanja. Mama mwenyewe Mheshimiwa Rais amesema bwana, nimekuja nimekuta watu mmejaa kwenye kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe shughuli ni watu, shehe.
Shughuli ni watu. Sasa shekhe, na kwa kuangalia pengine vikosi vya jana, tumemwona Simba kupitia mechi yao na Yanga ulishawaona bwana. Wewe unaona nani anakuja kuleta shida angalau kwa kuangalia huu usajili labda na hizi mechi ambazo tumeziona?
Unajua kwa usajili wa ndani Young Africa walikuwa wameshinda kila kitu mara miaka miwili mfululizo. Sawa. Kwa hiyo timu yoyote ile inapaswa kuiangalia Young Africa. Sawa. Ili kujipima kwamba hawa ndio walioshinda kila kitu kwa misimu miwili. Wewe unapotaka kutengeneza timu yako inabidi pia uangalie wao. Na nashukuru mimi nikwambia kwamba Simba wao wamewaangalia Young Africa. Wakaona ubora wao, Simba wakaamua kuondoa mapungufu waliokuwa nayo, wakaleta watu kuziba nafasi kwenye mapungufu. Lakini kwa bahati mbaya pia Young Africa wamelazimika. Unajua kuna wakati unalazimika kama taasisi kukubaliana na yanayotokea. Swala la Mayele kuondoka, wao kama taasisi haliwahusu moja kwa moja, hawajamuuza kwa hiari. Ameondoka kwa sababu mchezaji ametamani kuondoka.
Ondoka.
Nabi anataka kuondoka, mkataba umeisha, tuzungumze, anataka kwenda kwenye changamoto nyingine. Wewe unafanyaje? Hataki kusajili mkataba na wewe. Na yeye ni binadamu, ana maamuzi yake, unamwacha anaondoka, si ndio? Kwa kuna sehemu wameingia kwenye hiyo mizozo kwa sababu watu wameamua kuachana na taasisi. Sababu za kuachana na taasisi zabaki siri yao, si ndio? Lakini mimi naamini, unajua watu wanadhani Yanga wana timu mbovu. Usithubutu kusema namna hiyo. Huu ni mpira. Yaani mtu mwenye timu nzuri au mwenye timu mbovu atajulikana ligi itakapoanza. Kwa sababu kwenye mpira wewe unamdhania mbovu, anaweza akatengenezwa kutokana na mfumo wa mwalimu husika, akamwaccommodate kwenye mfumo, ukaona maajabu yanatokea kiwanjani. Na wale walikuwa unawaamini kwamba hawa ni wazuri wakaenda kukuangusha. Simba hawajawahi kuwa wabovu.
Sawa sawa.
Miaka yote miwili wamekuwa na more technical players kulikoni Yanga, lakini Yanga as a group wamefanikiwa kama timu.
Sawa sawa. Bado na management ya Chamnata.
Kwani umewahi kusikia nini?
Ano, nimewahi kusikia kwamba Metacha kipindi kile anaondoka pale, akakosana na watu wa Yanga. Wewe ndio ulikuwa meneja, hicho ndio ninachofahamu. Sasa nataka kujua kama mpaka sasa hivi wewe bado ni meneja wa Metacha.
Hizi ni kazi binafsi bwana.
Kazi binafsi. Sio kitu ambacho ningetamani kukisema.
Sasa sio kitu kinaweza kwenda public.
Sawa, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye mitandao, jemedari, huko kwenye mitandao sasa wewe ndio utatusaidia kama ni kweli au vipi. Mimi niliwahi kusikia kwamba ulikuwa una manage Faridi Musa wa Yanga, na ikasemekana Faridi alikuwa anataka kuondoka pale, ilikuwa Faridi aondoke Yanga, lakini ili abaki, kati ya mambo pengine kuna mengine, kati ya mambo ambayo angeweza kumsaidia Faridi kubaki Yanga ni kuachana na wewe.
Faridi Musa. Okay.
Ili lina ukweli au?
Sidhani kama taasisi inaweza ikaishi namna hiyo. Yaani sasa ukitaka kupima kwamba watu wanakuambia kwamba huyu anaichukia Yanga. Sawa? Umewahi kusikia wapi taasisi ya mpira inaishi namna hiyo kwamba tena unaweka na press unamtangaza meneja wa mchezaji.
Alitangazwa Oscar Oscar kuwa meneja wa Faridi Musa.
Wa mchezaji. Sikusema kitu chochote mimi. Mimi nimekaa zangu kimya tu. Lakini kulikuwa na communication kati ya mimi, Faridi, tukazungumza, nikamuuliza aliyoambiwa, of course yeye unaosema ndio ameambiwa na Young Africa. I said yes to, nikamwambia wewe ni kijana wangu mimi.
Okay.
Mimi na mahusiano mazuri na mzazi wako, baba yake mzazi.
Ndio.
Mimi na mahusiano na wewe, lakini siwezi kusimama katikati ya mafanikio yako. Nikasema bila mimi, yani wewe, yani haya hapana, mimi siwezi. Kwamba yes hautoenda au atakuondoa Young Africa, si ndio? Alafu mimi inanisaidia nini?
Kwa ukaachana naye.
Hao ni vijana wetu sisi tunapaswa kuwasaidia, si ndio?
Ndio.
Mimi ninaowajua, unajua mimi nimecheza football. Najua wanaocheza football wengi wanatoka kwenye familia maskini. Na football imewafanya watu wengi washindwe kutimiza ndoto zao za kusoma shule. Kwa sababu gani? Elimu yetu sisi haiwezi kuaccommodate vitu viwili at a time. Haiwezi kukufanya wewe uwe mwanamichezo alafu wewe uwe unasoma. Hiyo utatakiwa kuchagua kitu kimoja tu, lazima. Kuna sehemu utalose. Ukiwa mwanamichezo sana, elimu itakuponyoka. Ukiwa kwenye elimu sana, michezo itakuponyoka. Na ndio maana watu wengi, wengi, sio wote, wengi walioweka nguvu yao kwenye michezo, elimu imekuwa ya kawaida. Sasa muda wa kucheza unakuwa mdogo, ndio muda wa kukusanya, kufanya revenue, sawa, upate hela nyingi utakazotumia muda mrefu. Tunategemea mchezaji aretire miaka 35.
Tunasema huyu mzee huyu kwenye mpira, si ndio?
Ndio.
Lakini ukienda miaka 35 mtaani kwenu, ujumbe wa nyumba kumi wakupi, unasema huyu kijana.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Lakini sasa wewe kwenye mpira ni mzee, kwa ile hela ulokusanya ndio ikusaidie sasa the rest of your life.
Sawa. Kwa hiyo Faridi alikuwa chini yako, lakini ilibidi aondoke kwako, abaki na Yanga.
Mimi siwezi. Aondoke. Yes. Yes.
Hii ilikuweka kwenye ugomvi wewe na Oscar Oscar, kwa sababu kipindi kile Oscar Oscar sikuwa tunafanya naye kazi hapa, wewe ulikuwa naye kipindi kimoja na yeye akatangazwa kuwa meneja kwenye kazi ambayo wewe ndio umeondoka katika mazingira hayo. Wewe ulikuwa na ugomvi na Oscar Oscar?
Sikuwahi. Kwa sababu gani unajua? Kwanza mimi nilijua hiki ni kitu ambacho kimepangwa na watu ambao wana nia yao na wala haiwezi kuwa kitu endelevu. Kwani leo kinaendelea wapi? Ushasikia Oscar na mchezaji mwingine nani? Sasa ilikuwa si kwa ajili ya hiyo tu.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu wewe ukijua hicho kitu hakikuumizi, unaamua tu wacha kiende. Si ndio?
Sawa sawa.
Oscar alinipigia simu akaniambia, oh, kuna moja mbili tatu, nikamwambia with an open heart, fanyeni, endeleeni.
Endelea. At a personal level, unaongea na Haji Manara?
Sina cha kuongea naye. Hatujawahi kuwa marafiki, hatujawahi kuongea kitu chochote, wala sio maadui.
Ni maadui? Ninyi ni maadui?
Kwani usipokuwa rafiki wa mtu lazima uwe adui yake?
Okay. Jana kwenye shughuli ya Simba, kati ya matukio ambayo kila mtu ameipokea kwa namna yake, kuna mtu alienda pale kama anaigiza kama mlemavu wa ngozi.
Hivi ni maigizo au alikuwa ni mlemavu wa ngozi?
Ni mlemavu wa ngozi. Ya, uko sahihi, ni mlemavu wa ngozi.
Okay.
Lakini baadhi ya watu ambao mimi nimeona mtandaoni wakatafsiri, unajua sanaa inaweza kuwa na tafsiri tofauti.
Yes.
Wakatafsiri kwamba ile ilikuwa ni dhihaka kwa Haji Manara.
Okay.
Wewe umetafsiri hivyo?
Sasa nimeshindwa kupata. Kwa sababu gani unajua? Nina video ile. Na watu nimewaona watu wakiandika, wakizungumza, wengine wakitetea, wengine wakilaani, si ndio? Lakini mimi nimeshindwa kuhusisha moja kwa moja tukio lile na Haji. Nimeshindwa. Kwa sababu yes, yule ni albino kama alivyo Haji, si ndio?
Ndio.
Lakini kwanza nimeuliza mimi kwa sababu sikuwa na muda mwingi wa kuangalia ile tukio. Sawa, nimeuliza walioenda kiwanjani. Huyu mtu zaidi ya kile alichokifanya anachokiona kwenye clip, kuna kitu gani kingine alikwenda kufanya? Yaani motive behind ya ile kitu ilikuwa ni nini? Yaani alikwenda yeye kufanya nini? Watu wananiambia alikuwa anataka kumfunga mtu si viatu. Ukiangalia video haionyeshi namna hiyo. Na kama lingefanyika tukio lolote ambalo lilikuwa linamlenga Haji Manara moja kwa moja, kwa mfano Haji huwa anafunga watu viatu. Kashawahi kumfunga Faisal, kashawahi kumfunga sijui Chama.
Ndio. Faisal, Chama.
Kama yule mtu angefanya tukio la kumfunga mtu kiatu, Amani nakwambia mimi ningekuwa mmoja kati ya watu ambao wangesema no, this is not right. Kwa sababu si unajua we are human beings. Mimi tofauti yangu mimi na mtu mwingine ni namna ninavyoyaona mambo au ninavyoyaendea.
Ndio.
Haimaanishi utu wangu au utu wake udhalilike kwa sababu ya haya mambo ya mpira.
Ndio.
Hapo unatengeneza uadui. Kwenye football hakuna uadui. Watu wanaweza kushindana, kufikiri, kuyaendea mambo, maono. Na ili jamii iendelee, hatupaswi kufikiri sawa sawa, tunapaswa kufikiri tofauti tofauti ili tufikie hatua kwamba hapana, huyu hapa na mawazo sawa sawa. Mimi na wewe Amani tukiishi hapa, kila unachosema wewe ninachosema mimi, wewe unakubali tu, hatuwezi kufanikiwa.
Sawa. Jemedari.
Na nikwambie kitu kabla hujauliza swali jingine. Muulize engineer, pamoja na kusema kwamba mimi sikubaliani na huyu bwana kuwa mgombea wa urais wa Young Africa, na niko na sababu zangu, sawa. Lakini tumemaliza tukio la tuzo Johari Rotana, tunakutana naye getini tu, anatoka, nikamwambia all the best, kwa sababu siku ya pili walikuwa na uchaguzi. Akaniuliza ni wewe, inatoka moyoni? Nikamwambia yes, kwa sababu mimi mawazo yangu ni kwamba wewe hufai kuwa mgombea, lakini you are the only one.
Rais. Ndio.
I wish you all the best.
Yeah.
Simple.
Sawa sawa.
Nimemaliza, kwa sababu no hate, no, hakuna chuki yoyote. Yanga sio wamekuwa wameamini ni wewe peke yako ndo unafaa. All the best brother.
Sawa sawa. Jemedari, unafanyaga shughuli zinazohusiana na management ya wachezaji, wakala, ndio hiyo ndio tafsiri sawa?
Sijawahi kuwa wakala.
Okay, unadhani,
Sijawahi kuwa wakala mimi hata siku moja, na wala sina ndoto.
hebu mshauri mtu mmoja anayetaka kufanya biashara inahusiana na soka around hiyo umeneja, uwakala, nadhani kuna biashara hapa inafanyika.
Yeah, big business.
Hebu zungumza kidogo kuhusu hiyo biashara, maybe na opportunities zilizoko. Kuna mtu labda anavizia deal hapa bwana, kwa haraka yani watu.
Of course, kwanza ni biashara nzuri. Ni biashara nzuri kwa sababu inahusisha kwenye wakati wa usajili inahusisha kiasi kikubwa cha pesa kwa wachezaji, lakini you have to know Namna biashara yenyewe inavyoenda huko, unatakiwa ujue mambo ya football yalivyo, na kama mtu ambaye uko nje kabisa, nikizungumza tu hapa kwenye hii video, kwa sababu tushafanya conversation kubwa, haiwezi kutosha.
Sawa.
Yani wewe unaweza ukatafuta time tukawasiliana, nikakuonyesha. Kwa mfano mtu anayetaka kuwa wakala, mimi nina pamphlet zima la maswali yanavyoulizwa, inakuwaje na nini. Sababu mimi nimekuwa msaidizi wa technical director wa TFF, lakini mimi nimekuwa kaimu mkurugenzi wa mashindano wa TFF.
Sawa.
Kwa huko ndio shughuli hizi zinakoangukia. Kwa hiyo mimi najua technicalities zote.
Sawa.
Somebody ambaye ana ambition hiyo, tukionana au akinitafuta, we can talk a lot.
Jemedari, mimi nitaandaa maalum kabisa kwa ajili ya hiyo biashara na nitaanza na wewe, pengine nitachukua kwa kina Mirambo na watu wengine watusaidie kwa haraka. Ngoma, Onana na Che Malone na Louis Miquissone, sijui ndo anaitwa hivyo jina lile bwana Konde Boy, huyo Louis bwana.
Yes. Louis ni Louis, yeah.
Unaonaje kwa kuangalia mechi jana walivyocheza Simba, watarajie nini kwenye hao wachezaji wao?
Wamefanya usajili mzuri Simba. Tulizungumza muda mrefu, mimi nilizungumzia kuhusu Fabrice Luamba Ngoma, foot 6 point something, anakuja kwenye eneo la kiungo, atasaidia, ataongeza height kwenye timu. Unajua kwenye modern football height ina matter sana. Kwa hiyo unakuwa yeye, unakuwa na Sadio, unakuwa na Enoch, unakuwa na Che Malone, unakuwa na Boko, hawa wote ni foot 6 6. Sawa, inakusaidia kwenye mipira iliyokufa wakati wa kushambulia, inakusaidia kwenye mipira iliyokufa wakati wa kuzuia. Sio set pieces on attack and on defending. Na jana tumeona on attack yule bwana mkubwa akapita mbele katumbukiza safi kabisa Fabrice Ngoma, lakini angalia yeye mwenyewe anavyotawanya mipira, anavyo drive. Che Malone fantastic defender. Luis Miquissone anahitaji muda, he is unfit sasa hivi, lakini with the time tunaamini anaweza akasaidia. Onana, kama umewahi kumuona Eric Choupo-Moting wakati anacheza kama hivi, unamuona kama mtu fulani lazy, lakini akiwa na mpira anakuwa mtu tofauti kabisa. Tumeona movement alizozifanya, goli alivyofunga, nani sijui huyo mtu aliingia Aubin Kramo ameingia jioni, lakini ukiangalia Simba wameangalia mapungufu yao mengi, wamerekebisha. I think watakuwa na timu tofauti na msimu uliopita.
Msajili bora wa Yanga ni nani katika hao waliosajiliwa Yanga?
Pacome.
Pacome.
Yeah.
Kwa nini?
Ni eneo ambalo Yanga ilikuwa linawasumbua muda mrefu, lakini unajua being mchezaji kwenye kikosi bora cha ligi ya Ivory Coast au kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, nimeona some clips, nimeona mashindano yalivyopita, anaweza kuwa sehemu msaada mkubwa kwenye eneo la kiungo ambalo lina Aucho, umri umeanza kumwacha, nani ameondoka huyu, Bangala ameondoka, unaona anaweza kusaidiana kina Sure Boy, anaweza kuwa Sterling kwenye eneo lile.
Kaka, asante. Nitakutafuta tena kwa ajili ya biashara ya uwakala.
Thank you.
Asante sana.
Thank you, thank you.